Ni taswira tofauti katika shule ya Kenya Community Center for Learning hapa jijini Nairobi. Taswira tofauti sana na shule zingine humu nchini, ila madarasa ya shule hii yatangoja hadi wiki ijayo kuficha kelele na vilio za watoto walio na mahitaji maalum wanaosomea hapa.
I'm anxious about them coming back, but I know we will manage. We will manage because we have done this before.
Ni shule ambayo inawashughulikia wanafunzi walio na ugonjwa wa ugumu wa kuandika au kusoma, tatizo la tawahudi, udumavu au Down syndrome na pia kupooza ubongo. Wote hawa wakiwa ni wanafunzi 100 walio na kati ya umri wa miaka 6 hadi 21. Na walimu wakitarajia wanafunzi hawa kurejea shuleni siku ya Jumatatu, wanahofia takriban wanafunzi 40 wanaougua tawahudi.
Even here, we have issues with some of the children keeping their socks on, keeping their shoes on, some sweaters, that touch irritates them. And I am now also foreseeing the same challenge with masking.
Ugonjwa wa tawahudi ni tatizo la kinafsi na la kihisia linalowasibu watu kuanzia utotoni na kuathiri uwezo wao wa kuwasiliana na wengine. Wanaougua tawahudi mara nyingi hurudia matendo na kuhofia vitu kwenye mazingira yao bila sababu.
When someone is not okay, when having tantrums, we are not able to teach other students until the learner is okay.
Gitemi Muregi mwenye umri wa miaka 13 ni mmoja wa wanafunzi hao ambao wanaugua tawahudi. Watoto kama hawa huwa na mazoea ya kufanya mambo walivyozoea, mabadiliko yoyote yakiwafanya kuwa wakali kwa wenzao au walio karibu nao.
When we tried to push him to do the online learning, he kind of refused. He couldn't stand the sight of his teacher and his classmates on the laptop. So he flatly refused, and he would close his ears, the way they act. He would shut his ears and shout when he sees his colleagues or he hears the teacher's voice over the laptop.
Ni mabadiliko ambayo wazazi wake wanasema yalichukua muda, na mipango ya kurejea shuleni ikiwa inaendelea. Ni mazungumzo ambayo wazazi wake wamekuwa wakifanya naye tangu mwezi Novemba.
So we've been trying to coach him and tell him in November you go back to school. And now he was saying, no, school is bad. I don't want to go back to school. So we pushed. Then come now December, we started fitting him his uniform so that he can register that for real in January I'm going back to school. He's slowly starting to accept that he's going back to school.
Lakini kama walimu wake, wazazi wake wanahofia kurejea kwake shuleni.
Children with autism are very loving, so they like hugging, they like greeting each other, greeting teachers, hugging, kissing. And so with our new normal, this will not be possible.
It's going to be tough, but it's something we are looking forward to doing, because at the end of the day, it would also be very sad to keep these children home.
Wanafunzi wa hapa watakuwa wakirejea shuleni siku ya Jumatatu, na licha ya changamoto ambazo zitakuwepo kutokana na mahitaji yao, walimu wao wameapa kuwashughulikia vilivyo kuhakikisha kuwa wataendelea na masomo vile inavyohitajika. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.